Mwanahasbilioni, siku ya leo haikuwa siku nzuri kabisa kwa wawili hawa. Haikuwa siku nzuri kwa BabaLevo na haikuwa siku nzuri pia kwa baba mzazi wa Paula, namzungumzia Majani. Leo imekuwa ni siku ambayo ule msemo wa kimeumana umetumika sana kwenye mitandao ya kijamii, especially mitandao ya Instagram. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa BabaLevo utakutana na kile ambacho kimeweza kupostiwa na yeye mwenyewe. Ameposti picha ya Majani na mara baada ya kuweza kuiposti akasema huyu mzee ni mkandamizaji akizeeka. Na ni posti ambayo ilikuwa inasomeka hivi: WCB wanadidimiza wasanii, Majani aongea. Majani mara baada ya kuona BabaLevo ameiandika na kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram mara baada ya kuiposti, then akaja kujibizana naye bwana, na kilichojitokeza ilikuwa ni vita ya maneno. Nikusomee mimi kile ambacho of course nimefanikiwa kuweza kukutana nacho mara baada ya hili kuweza kupostiwa, na wewe pia uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia atakuwa wameona kile ambacho kimeweza kuandikwa. Kwa upande wa Majani alikuja hapa na kuweza kumjibu BabaLevo kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Ameandika ujumbe mzito ambao unasomeka hivi. Alianza kwanza BabaLevo kumjibu Majani akasema mambo yafuatayo. Huyu ni mzee mkandamizaji, yaani akishazeeka anaongea anachojisikia. Majani akaja kumjibu BabaLevo akamwambia hivi: Mheshimiwa chawa kama chawa, yaani domo bila break. Harmonize ameshasepa, Rayvanny ameshasepa, Mbosso hapewi publishing haki yake kama songwriter. S2Kizzy na Liza hawapewi wala hawatambuliki kwenye system za publishing kama music composers wa kazi zote walizobuni. 50% zao ziko wapi baba? Tuambie bosi chawa. S2Kizzy kakosa publishing advance ya $75,000 kutokea Sony Music Public, lakini kisha mmefoji publishing registration za nyimbo alizobuni. Pia deni lako studio za Bongo Records la miaka 15 mpaka leo haujalipa, tapeli mkubwa wewe. Mwana FA, wewe umelipwa deni lako? Jinga kubwa sana BabaLevo. Mambo yalikuwa ni mazito. Amekuja hapa wakaanza kujibizana. Hapa ndipo pamekuwa ni pazito kabisa. BabaLevo akaja akamjibu akamwambia hivi: Majani ulimdhulumu Professor J na hela ulizolipwa na Chameleone ukazipiga zote. Na kushangaa sana kulitaja jina la Hamo. Ningekuwa mimi ndio wewe nisingemsemesha kabisa, yaani maisha yangu yote, kwa sababu anakula. Pazito hapa. Tuachane na hiki ambacho amekiandika. Majani alikuja akamjibu hapa BabaLevo akasema hivi: BabaLevo, hapa tena inaonesha wewe ni jinga. Nimetoka kufumbwa kuhusu S2Kizzy na haki zake kama mtunzi wa mziki. Unajaribu kuleta habari za Professor J. Mwacha pumzike Big Blow wangu, kwani yeye ndiye mtunzi wa mziki wa nyimbo ya Bombocrat ya Chameleone. 100% ya ubunifu wangu ule. I say, kichwa chako kipo dunia nyingine kabisa. Pole sana BabaLevo, I feel sorry for you, mpaka unatia huruma ise. Sasa hapa hey. Comment za wadau zikamiminika kama zote. Mimi naomba nikupitishe kwenye baadhi ya comment ambazo nimefanikiwa kuweza kuzisoma hapa, na nitakuwa nasoma zile ambazo zina display mwanzoni. Najua hata ukiingia pia hapa, hizi ambazo nazisoma ndizo ambazo na wewe pia utakutana nazo. Ameandika hivi DJ Shit anasema wachana na mzee mzima Marijani. Kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, jamani gari bovu limepita do, maisha yameanza kumpiga p du. Kwani yeye na Zuchu nani mwenye hela?
Yeye nani unamaanisha? Kuna mtu ambaye amekuja akasema utapigwa risasi wewe, unamjua Majani kweli? Kuna mtu amesema akajisahau yeye hadi alikuwaga anawachapa mabao. Do. Kinasa Msukuma amekuja akacheka sana. Jasmine anasema akamnunulie mwanae kwanza keki ya birthday, sio hela hadi tolewe kwa mzee Small. Mashalava amekuja akacheka sana. Nimepata ya time ya kusoma comment ya Eridadi anasema ametukana sana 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 sana. Mr. Mwanya anasema haha, Labcha yuko wapi? Amekuja Mellers anasema na kuharibu watoto. Do, hatari eh. Okay, amekuja Big anasema inaonekana Lapcha ni bilionea saa hizi maana hakandamizwi. Naona uzee unamjia vibaya mzee wangu Toto Jacqueline. Kwani ni uongo? Majana amesema ukweli. Comment ya Maudako anasema kama bado hujacheki yeye haihusiki kabisa hapa hii comment. Kwa kweli yeye ndiye mkandamizaji. Ndo, okay. Kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, unajua mimi kuna kitu huwa sikielewi. Wasanii wanakandamizwa Wasafi, sawa, tuwakubalie. Lebo gani imetoa msanii kama Rayvanny na Harmonize Tanzania? Wawe wanatupa mifano. Hawa watu wakina PFUNK wamepewa heshima ila wanajishushia heshima wao wenyewe. Yaani msanii Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Zuchu, Lava Lava, hawa ndo wanadidimizwa. Msanii kudidimizwa ni kufanya show Katari, England, Dubai na kuchukua tuzo za BET, kufikisha streams na ma-streams makubwa, au ila Mbidogi, Bob Junior, Dogo Janja, Baraka da Prince, Samiri, Sa Nature, Rachel, Ruby, hao ndo hawadidimizwi. Kwa lipi walilolifanya likubwa? Unajua hawa wazee sometimes wakapimwe akili. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Nisikilize maoni ya Mwana Harris Bilioni, anasemaje yeye kwa hili? Yapi ni maoni yake na nini ambacho unaweza kuzungumza mara baada ya haya kujitokeza? Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kuna sura ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Nitaendelea kusogezea hizi update ambazo nitakuwa nimezipokea. Hakikisha unakuwa ni sehemu ya Harris Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.